Bwana Bonge, bwana jana nimekutana na wana wanaimba sana hawa.
Mm.
Wanaimba kinoma. Hebu wanakuja hapa, nimepewa hela yao niwapeleke, nimeambiwa wanakuja na hela yao niwapeleke studio.
Mm.
Poa poa, tumekaa pale. Basi kweli bwana machizo wamekuja.
Ndio.
Imba sana pale. Bonge akasema bwana hawa wakali. Mimi nawalipia mwenyewe studio. Akalipa Bonge nyimbo kama tano hivi.
Nne. Mm.
Tano.
Tano.
Akalipa nyimbo tano.
Mm.
Lipa nyimbo tano. Sasa yule mwamba mwingine yule ambaye ndo dada yake, nikamwambia bwana si umepewa mapene tugawane bwana, yale studio si tayari fresh huku.
Mm.
Mchizi kumbe mapene usiku ule kaenda kula. Nikaona huyu kwa ndo tunaanza tu naleta michongo hii, inawezekana au mbele ya safari kutoka kuna shida.
Eh,
Kwa hiyo mimi nikawa nimemkunjia yani.
umekunja na wewe.
Alafu sasa yeye sasa ndo ndugu yangu.
Mm.
Yaani hapo unajua sasa hapo nazungumzia ni CHELEA MAN na MB DOGG yani. Lakini mtu ambaye anahusika zaidi kwenye huo mchongo ni CHELEA MAN, kwa sababu yeye ndo mamake, ndo huyo binti mwalimu ndo kaniita.
Eh, ndio vitu mwalimu. Mm.
Sasa nikaona mbona sasa huyu ndugu yangu tena mbona kaanza michongo hii mapema.
Mapema.
Basi tumeenda kule studio Stone Crafters tukarekodi nyimbo, akarekodi nyimbo inaitwa Latifa, akarekodi sijui nini nyimbo kama 4 hivi.
Mm.
Baada ya siku 5.
Ilikuwa mwaka gani huo?
Hiyo 2004.
Latifa. Yes. Okay.
Subiri. Ilipofika sasa nikazichukua zile nyimbo zote nikampelekea Bonge.
Mm.
Lakini bado mimi na mind au vipi mbona kala ile hela? Nikamwambia Bonge, hii Latifa ndo kali. Hii mwambie huyu aifanye peke yake.
Mm. Sababu umekunja.
Ambia mwambie huyu aifanye peke yake, hii nyimbo sio ya watu wawili. Kweli bwana Bonge naye amenisikiliza. Bonge sasa yeye anampenda sana P-Funk.
Mm.
Akampigia P-Funk akamsikilizisha ule wimbo. P-Funk akasema mwambieni huyo dogo aje.
Eh.
Ndio MB DOGG akaenda pale akaambiwa aifanye mwenyewe ile nyimbo.
Mm.
Lakini wakati anaifanya P-Funk akasema Madee, mimi nakusikia huko. Nikasema ndio nilikuwa nataka hivyo.
Mm.
Nikamwambia bwana wewe piga mistari yako 12. Nikamwambia zoezi dogo sana hiyo. Sasa zamani sio kama sasa hivi kwamba unapewa wimbo urekodi tu hapo hapo.
Eh. Mm. Mm.
Zamani unachukua unapewa wiki nzima, nenda kafanya mazoezi, kaandike, zingatia tafsida, usitukane, usifanye nini.
Mm.
Kwa hiyo nikapewa.
Mm.
Kwa hiyo nikaa nimekaa nao nyumbani nifanya mazoezi nini, siku kwa siku nikaenda nikafanya verse yangu. Verse yangu yani nje nakumbuka siku zile walikuwa kwa Wagosi wa Kaya, walikuwa yuko Ferooz, walikuwa wako kina Juma Nature.
Mm. Okay. Ndio.
Ilivyoisha Majani akafungua mlango. Majani akishafanyaga kitu kizuri anatakaga watu wote waliokuwa nje wasikie ili wajiandae.
Wasikie.
Sio mnakuja kuja tu kurekodi. Akafungua mlango, akafungulia ile sound ile Latifa.
Mm.
Watu wote pale nje wanaambia, bwana mbona noma, mbona noma, mbona noma.
Akasikia mle.
Tumerudi nyumbani usiku huo tunaisikia redioni.
Mm. Vipo vya kushare tusoma penzi.
Yes. Yaani Majani alikuwa akishajua wimbo huu mkali hakupi wewe upeleke radio.
Mm.
Yeye anaupeleka yeye mwenyewe. Ndo raha ya zamani. Anaupeleka yeye mwenyewe redioni au watu wa radio, watangazaji, presenters na maanisha DJs wanapita pale kukagua nyimbo kali.
Eh. Mm.
Kwa hiyo sisi tumekaa tunasikia wimbo unalia. Bwana fresh bwana, hii mpaka wimbo umeenda umekuwa mkubwa. Ule wimbo umekaa kwenye chart namba 1 mwaka mzima.
Mm.
Hakuna wimbo ambao umewahi kufanya hicho kitu. Weka hiyo record. Hakuna wimbo ambao umewahi kufanya hiyo kitu. Ulifuata starehe ya Ferooz lakini haukutimiza mwaka. Ulikaa miezi 10.
Okay.
Ule wimbo ulikaa mwaka mmoja na mwezi mmoja kwenye chart.
Mm. Okay.
Kwa hiyo pale ndipo sasa MB DOGG naye akajoin, machizi wengine sasa tukazidi kuwa wakubwa, kina Tunda, kina Deso, Keisha, wakaja sasa kina Zedanto, kina Kasim.
Mm. Sawa. Eh.
That's why ikazaliwa Tip Top sasa.
Huko kabla tujaenda huko, mi nataka nipate hiyo moment yani ambayo CHELEA MAN akuja akasikia goma linapigwa alafu vizi zake hazipo, watu washatoa.
Kilichotokea hapo ni kwamba sasa kulikuwa kuna mgawanyiko.
Mm.
Kulikuwa kuna mgawanyiko kwa sababu CHELEA MAN akagundua kumbe wamenitoa.
Mm.
Na hata nikikutajia listi ya hao watu unaona kabisa CHELEA MAN simtaji kwa sababu
Alitoka mapema sana.
alishasusa kwamba machizo amenikata nini. Lakini sasa kwa sababu mchizi ni mwanae sana, kwa hiyo akatafuta wimbo mmoja ambao walifanya wao kinyemela bila mimi kuwepo.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Ningekuwepo wasingefanya. Akatafuta wao kinyemela wakafanya. Unaitwa mapenzi kitu gani? Kuna sehemu CHELEA MAN apiga company yetu wote na akaua kweli, hata tukamwambia hii kali usimtoe wala nini.
Eh. Tuute makacha kuhusu mavitozi hakuna kabisa.
Hii kali mwacheni. Kwa hiyo hivyo na ndo mpaka leo hawakuweza tena ku connect kufanya kitu pamoja.
Kwa hiyo mm. Mm.
Tuli Fanya hivyo kwa ajili ya maisha ya mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Yes.
Okay. Kwa bi mkubwa ikaenda kuwa vipi sasa baada ya kusema mwana amenitoa bana, alafu bi mkubwa anajua wewe kuna pesa ambayo iliwekwa.
Sasa kule unajua kindugu sana. Kindugu sana, na bahati nzuri nilipata wasaa wa kukaa na sister.
Okay.
Kwa hiyo nilimuelezea scenario nzima ilivyokuwa mpaka ikawa hivyo, lakini nikamsingizia marehemu Abdu Bonge kwamba huyu ndo boss kaamua kwamba kila mtu afanye kazi mmoja mmoja. Bwana, lakini haikuwaga hivyo.
Na huo unatubu hiyo dhambi hiyo.
Ni kweli, ni kweli. Kuna muda ukifika kuna vitu vingine inabidi tuviseme ili tuwe huru.
Kwa hiyo mimi naweza nikaamini msemo ambao nimeambiwa kwamba ukitaka kufanikiwa mtafute Madee. Ana fitna nyingi sana.
No, ukitaka kufanikiwa mtafute Mungu.
Kwa sababu ngoja kwanza bro. Kwamba ana fitna nyingi sana. Sasa pamoja kwamba Mungu tayari tunakuwa naye, lakini zile fitna za Madee sasa
Ambazo ni zipi sasa sijafahamu.
ndo hapo ambapo tunaanzia kwenye kumkunjia CHELEA MAN.
Hata sio kama yule hajakunjiwa, tumejaribu kumuonyesha namna ambavyo watu wanaweza kutafuta kwa pamoja. Sasa wewe ukianza mapema tu kuonyesha kwamba hautaki watu wafanikiwe pamoja na wewe, hilo inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa hivyo, ndio maana yametokea kutokea.
Okay.
All in all, CHELEA MAN ni bonge la mwanamuziki, mwanamuziki mzuri sana yule jamaa.
Sasa.
Alikuwa na kitu chake cha peke yake. Tunaona baadaye akaja akapiga naomba unipende kama nilivyo.
Naomba unipende.
Nyimbo ikawa nzuri, ikawa kubwa, na akawa anafanya mitikasi yake.
Kasi yake ikawa naenda. Unadhani nini ambacho hatukifahamu kuhusu wewe?
Ambacho labda mkifahamu kuhusu mimi, mimi nimesoma sana elimu ya mtaani.
Kitaiolojia.
Yes, nimesoma sana elimu ya mtaani kiasi kwamba sasa hivi ninavyoishi inanisaidia sana kuliko hata hawa ambao wamekaa darasani.
Umepiga sana. Okay.
Yaani unaona mimi mpaka watu sometimes wanajiuliza, mbona wewe utoe wimbo lakini bado kwenye shows, interviews unakuwepo. Yaani mimi naweza nisitoe wimbo hata miaka miwili, lakini baadaye nikija natoa tu wimbo mmoja then nakausha tena.
Pengine unajivunia ile top yenye connection pale.
Wanazania hivyo, lakini ambacho nimekigundua mimi ni namna ya elimu ya kuishi na watu ambayo nimeipata mtaani.
Okay.
Mimi nimepigana sana wakati mdogo, fanya fujo sana, nimesumbua sana rafiki zangu, nimesumbua sana wazazi wangu, nimesumbua sana watu wangu wa karibu, walikuwa wanalia sana. Ndio maana mpaka hii leo mimi nikiona mtu anakuwa mjeuri kwa mtu ambaye anafanya naye kazi, nidhamu kwa mtu ambaye anafanya naye kazi, yani nakuwa namuona wa ajabu, kwa sababu naona kabisa huyu anaelekea kufeli.
Sawa sawa.
So nafikiri hicho ndio kitu ambacho watu wanatakiwa wafahamu kuanzia leo kwamba mimi sijasoma sana elimu ya darasani, ila nimesoma sana elimu ya mtaani.
Mtaa.
Nimejifunza vingi sana mtaani. Mimi naweza nikakaa hata miezi mitano mingapi, lakini sikosi mimi hela kubadilisha chakula, sikosi hela kuweka mafuta kwenye gari yangu, sikosi kuendesha gari nzuri ambayo naipenda mimi, kulingana na namna ambavyo naishi na watu vizuri.
Naonekana tena na kiburi kile. Wanasema na kiburi cha kuweka plate number pia. Inakuwaje mzee, hata mwaga tunamaliza ndinga tunaiona tu town, alafu sasa Madee mwaka bro.
No, si gari mpya, gari mpya. Kwa hiyo tuko kwenye utaratibu, tuko kwenye utaratibu wa kubadilisha.
Mwaka.
Unanichongea
Hapana, yani mimi nataka tu kujua, unajua kwenye vitu ambavyo ni vizuri pia ambavyo watu wanavifanya, unajifunza kupitia vingi. Yaani wazi kwamba kwa umri ulionao, kwa kizazi hichi sisi ni wadogo zako pia. Kwa hiyo tunajifunza vingi kutoka kwako. Si vyote umepatia, lakini si vyote umekosea. Kwa hiyo pengine bro alikosea hapa, tunajua namna gani sisi turuke, bro alipatia hapa na sisi tupite vipi. Ni nadra sana yani hivyo vitu. Sasa nikiona mimi nimeshuka pale nje naona unavotoka sana. Ya wapi plate number?
Basi tutapata time kwa sababu hivi vitu viko kisheria sana. Tutapata time off air, mimi na wewe tutaongea tu vizuri, nitakuelezea namna gani unaweza ukaishi kwa mtindo kama ambao anaishi nao Madee.
Nashukuru sana. Shukrani sana. Ngoma hizo za mwanzo, of course mi wakati zinatoka nilikuwa mdogo, lakini nilikuwa nazisikiliza na mpaka leo. Ukiachana na kazi yake Mola, ikaja kusikika Haya Yote Ni Maisha, ngoma ambayo ilienda sana. P-Funk angesimama kwenye chorus. Nasikia kwa ni dedication kwa mtu ile ngoma.
Ambaye ni
Ndo nakuuliza wewe sasa muzika. Sasa bila sio mmekaa na majani mkaandika ngoma yani.
no, kila mtu mule alikuwa na feeling zake. Unajua Mpaka mtu anakubali kufanya wimbo.
Mm.
Cha kwanza mimi ukiniletea wimbo nataka tufanye, nasikiliza title inasemaje.
Mm.
Je, hii title inahusiana na mimi? Usiniletee wimbo ambao title yake haiendani na mimi.
Okay.
Kwa hiyo ule wimbo haukuwa shida sana kumshawishi Majani kufanya chorus, kwa sababu kipindi ile ndio ilikuwa kipindi ambacho ana matatizo yanaanza yeye na mama mtoto wake ambaye ni Paula.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kiukweli, kwa sababu maneno yalikuwa yanazungumzwa mule, mimi binafsi nilikuwa na dedicate kwa mwanamke wangu marehemu Pendo.
Okay. Mm. Mm. Yeah. Pole sana.
Lakini hata yeye alivyosikia yale mashairi, kwa sababu ile chorus ilikuwa haihusiani na yeye.
Mm.
Kuna mwanamuziki mwingine alikuwa anatakiwa aimbe mule na alitafutwa, ikawa ngumu kumpata kwa sababu ya kuchelewa chelewa.
Mm.
Lakini yeye alivyoona, mbona ya mashairi yanaendana na vitu ambavyo vinanitokea mimi, kwa hiyo ikawa ni rahisi na yeye kukubali kufanya ile chorus. Na ndo kipindi hicho ambacho watu wanaogopa sana kuhusu Majani, wanasema mkorofi, wanasema hawezi kufanya wimbo, sina mtu yoyote, si nini.
Mm.
So watu walivyosikia nimetoa wimbo na P-Funk, yani ilikuwa ni habari nyingine kabla ya kusikiza ule wimbo wenyewe.
Sasa mpaka akupige vibao.
Amewezaje? Alafu hapo hapo sasa umempeleka, umemvalisha nguo za ovyo ovyo. Kamvalisha mpaka nguo sija anavua samaki.
Kamvisha.
Yani ni vitu ambavyo vilikuwa ni vya kushangaza kwa kipindi ile. Kwa hiyo ni wimbo ambao ni kweli ulikuja ukawa mkubwa sana, ulipendwa sana, na ndo wimbo ambao sasa hivi nikiwa kwenye stage nikiwa nafanya baadhi ya nyimbo lazima watu watasema wanautaka na ule wimbo.
Mm. Ndio. Mm.
So inabidi niwe na ufanye.
Maisha. Mm.
So kila mtu aliudedicate kwa mpenzi wake.
Kwa mlikuwa mna vingi mle ndani mlivyoongea.
Yeah.
Hii ngoma za zamani zilikuwa zinagusa sana maisha halisi. Sasa ni tofauti na sasa hivi. Nini shida? Tuseme ni ubunifu ama tunaiendea zaidi pesa kuliko.
Zamani watu tulikuwa tunaimba sana vile kulingana na mazingira yetu.
Mm.
Unajua mazingira ambayo tunaishi nayo. Ilikuwa ngumu sana mimi kuanza kuimba wimbo wa bata kipindi kile kwa sababu sijui bata.
Mm.
Then nitaandikaje?
Huko tulikotoka huko.
Ndio maana nikaweza kuandika kazi ya Kimoyo kwa sababu ni matukio ambayo ndo niko nayo na ndio yananizunguka.
Mm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi inakuwa ni rahisi watu kuimba hivi vitu kwa sababu ndo maisha halisi ya sasa hivi.
Yeah. Okay.
Kuanzia Jumatano, Alhamisi, Jumaa watu bata tu, bata tu.
Mm. Sawa.
Ukisema sijui hakuna hela watu wakwambia wewe ndo hauna, lakini watu wanaendelea kula bata. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo vinatokea kwa sasa hivi, na ndo maana unakuta nyimbo zinakuwa zinakaa kwa kipindi kifupi kwa sababu starehe kila siku zina change.
Mm.
Leo kuna hiki kimefanyika, wewe umekiimba, kesho kimefanyika hiki hapa. So zamani watu tulikuwa tunaimba maisha halisi kwa sababu tulikuwa tunaishi kwenye hayo mazingira, hayo maisha magumu. Tulikuwa tunaimba sana nyimbo zinazohusiana na HIV, unaona eh? Kwa hiyo vitu kama hivyo vilikuwepo vingi.
Ni sawa. So kwenye mtu mmoja ambaye nilikuwa najifikiria sana, sikubahatika kumuona na sitobahatika tena kumuona kwa sababu ashatangulia mbele za haki, lakini nimekuwa nikisikiliza sana wimbo unaomhusu yeye, na amekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo alikuwa akikuelekeza. Nazungumzia wimbo wa Pendo. Ukiusikiliza ule ni vitu vingi vimeongea sana mle ndani. Vile vitu ni kweli ndivyo ambavyo Pendo alikuwa anahitaji wewe uwe kwenye mahusiano yenu.
Yes, of course. Unajua mahusiano yoyote yale yanakuwa na mipaka yake, yanakuwa na masharti yake, kwa namna ambavyo nyinyi wenyewe mmeambiana mnataka muwe.
Mm. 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 Mm.
Kwa vyote ambavyo unavisikia mule, hakuna cheating hata moja.
Okay.
Mpendo kwa hapendi mimi ninywe pombe, pendi nivute sigara, pendi nile ganja, hivyo vitu vyote hivyo mimi niliweza kufanikiwa.
Mm. Mm. Na ulikuwa na kaumalaya fulani hivi.
Yes, of course, wakati unakuwa kuwa unajua, alafu sasa unakuwa uko kwenye age fulani alafu unakuwa maarufu. Yaani kuna vitu unakuwa unashindana navyo mpaka uvifanikiwe, inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo mimi niliweza kuvifanikiwa, na alivyofariki ndo nilisema kabisa kwamba nitaviishi hivi vitu mpaka na mimi siku ambayo nakuwa sipo duniani, na ndo hivyo ambavyo naishi navyo sasa hivi. Nani? Unajua kipindi kile hakuna mitandao. Sasa aina ya tabia zake moja kwa moja unashindwa kuzidefine kwa sababu bado madogo, yani kusomana sana ile kwamba huyu ni mtu aina gani. Lakini ambacho nilikuwa nafahamu mimi ni mtu ambaye anapenda sana maendeleo, kiasi kwamba alikuwa mdogo lakini aliweza kununua maviwanja, aliweza kufanya vitu vingi vikubwa vikubwa kwenye familia yake.
So hivyo ndio vitu ambavyo pia vilinivutia zaidi kwamba huyu inawezekana ni mtu ambaye tunaweza tukafanya kitu kwenye maisha yetu siku za usoni. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda maendeleo, mtu ambaye alikuwa anapenda sana elimu.
Kuna ile ngoma Cheza Kidogo ile mpiga na MSB, right?
Cheza kidogo yule na CP.
Na CP, CP Park Lane.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sawa. Umle ndani una kama vitu ulisema sana kwamba mimi bwana alipozaliwa demu wangu na nini, ni unamzungumzia Pendo pia huyu huyu.
Yeah. Yeah.
Au uliamua kutulia kwa sababu ya familia aliyotokea?
Yeah. Familia aliyotokea, yes, familia aliyotokea pia ni nzuri.
Alikuwa ni mapenzi bro. So wewe ukosa mapesa ya mapul nini anakutoa?
Lakini yes, unajua kuna watu siku hizi wanajisahau wanaposema kwamba fulani Mario, si fulani ni nini. Hapana. Unajua mnapokuwa na mahusiano tayari mmeamua nyinyi kuwa kitu kimoja.
Ndio.
Mnapokuwa kitu kimoja, ina maana wewe kama ukiwa na shilingi 2000, hiyo ni yetu wote. Yaani mimi naweza nikaitumia 2000 yako na wewe ukaitumia 2000 yangu.
Sawa sawa.
So nilimuimba hivyo kulingana na aina ya mazingira ambayo yeye anatokea na mimi ambako natokea. Mimi nakutokea sehemu mbovu, maisha sio mazuri, lakini yeye alinielewa mimi, japo yuko kwenye maisha yake mazuri, maisha yao mazuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nina kila sababu ya kutoka hadharani kujisifia kwamba nimefanikiwa, nimempata mtu ambaye ukiachana na mahusiano pia yuko vizuri.
Niko tofauti na wewe kwenye types.
Kwa hiyo hakuna zile mambo za kupigana pigana mizinga. Kwa hiyo mimi siku nikipata nitampa, lakini yeye alikuwa na uwezo wa kunipa mimi anytime, kwa sababu alikuwa akipewa hela ya shule aitumii yote. Anajua hii na mwenzangu atataka.
Tuko wawili hapa.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu waachane na hili neno sijui fulani Mario sijui nini nini.
So wale yo analelewa na nini.
Kwa sababu mnapokuwa wapenzi tayari mnakuwa kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Kwa hiyo kutumia ni kawaida.
Yes.
Mbona sisi wanawake hatuwaiti jina lingine lolote? Kwa mfano wakiwa wanatumia hela zetu. Yeah.
Sawa bro. Wewe sasa na tuzo, tuongelee tuzo.
Yeah.
Una tuzo ngapi kwa ujumla?
Mimi sijawahi kupata tuzo.
Za nje, za ndani?
Sijawahi kupata tuzo hata moja. Mimi kwenye maisha yangu.
Nini shida sasa bro? Mangoma yanaenda.
No, sio wote ambao wanaweza kupata tuzo. Wanamuziki wengi tu sidhani. Dully Sykes ana mahits kibao yule. Hajawahi kuwa na tuzo. Baisa Mr Blue ana mahits kibao.
Sasa.
Hajawahi kuwa na tuzo. Yes, of course, wako wengi sana.
Nako wengi.
Hao ndo watu ambao mimi na nimeishi nao.
Okay. Unawaona.
Yaani ndo nimeishi nao, yani pilika zetu zilikuwa pamoja. Leo huku kesho huku. Kwa hiyo unajua, so ili swali hata wao ukiwauliza watakwambia hawajui sababu ni nini. Kwa sababu ukisema uanze kutupa lawama kwa watu utaambiwa wewe ni hater, kwa sababu mbona wengine wanapewa, wao wewe usipewe.
Sawa sawa.
So kila kitu kina time yake. Inawezekana mimi nitapewa siku nikiwa sipo duniani, bana anapewa, apewe bwana, kwa sababu alifanya vitu kama hivyo. Yes.
Unazizungumziaje lakini tuzo kwa ujumla?
Zinaleta chachu sana tuzo. Tuzo zinaleta chachu sana kwenye mziki. Hata wewe kazi yako. Mfano tu bosi wako anaamka asubuhi anakuambia mwanangu jana umefanya noma sana. Anakupa labda 10 tu.
Yeah.
Yaani wewe utaona kwa hiyo bosi kumbe pale nimefanya noma, basi next time nafanya noma zaidi ya ile.
Sawa sawa.
Ndio maana ya tuzo. Nafikiri unapompa mtu tuzo na maana unataka kumheshimisha kwamba bwana wewe umefanya kitu kizuri. Kwa hiyo ili wewe usiwe mnafiki uliyenipa, next time inabidi mimi nifanye tena kizuri zaidi ya kile ambacho kilikufanya mpaka ukanipa tuzo.
Kizuri zaidi. Nifanye.
Kwa hiyo inawapa chachu. Zilipotea almost miaka 10 na zimerudi mwaka jana. Umeona namna ambavyo wasanii sasa hivi wanapambana, wanatoa vibao, then unakuta mtu ana caption yake ana tayari ashaamini kwamba wimbo bora wa hip hop ushatoka, wimbo bora wa R&B yani unaona kabisa kwamba kumbe watu target zao ziko hapo.
Zilikuwa hapo kwenye mituzo afu ndo
Yes, vitu kama hivyo.
I say mapungufu ambayo pengine umeona kwenye tuzo hizi ambazo zimetoka na ungependa wapi parekebishwe? Pengine si mapungufu, lakini huenda wale ambao waliandaa hawakugusa engo hizo kabisa. Lakini wewe kama msanii umeshavuta picha nyingine ukaona wapi kuna tatizo, unatumia nafasi hii kuwaambia waandaaji wa tuzo pengine sehemu fulani rekebisheni.
Baadhi tu ya kategori ambazo zilikuwa zimeongezwa pale au zimeongezeka na aina ya wasanii wenyewe, ndo nafikiri hao ndo mapungufu, kwa sababu huwezi kumtafuta mtu kama Dogo Janja ukampa tuzo ya mwanamuziki bora wa reggae, au Dogo Janja ukampa tuzo ya mwanamuziki bora wa singeli.
Kwa hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea. Kuna baadhi ya sehemu zimekosewa kosewa, lakini ni kwa sababu unajua muziki wa Bongo Flava upo hivi.
Mm. Mm.
Mwanamuziki akienda studio akikutana na beat iwe ya singeli iwe ya reggae iwe ya nini, na yeye anataka aiimbe.
Yote.
Kwa hiyo anaweza kauimba ule wimbo, then wimbo ukawa mkubwa kumtaani, lakini sio aina ya muziki wake anaofanya.
Sasa. Mm.
Kuna watu ambao ndo muziki wao wanafanya, wale ndo walikuwa wanatakiwa waangaliwe kwenye ile category.
Kila siku.
Sasa huwezi kumweka Maarifa kwenye category ya reggae ashindane na Jhikoman, inakuwa unamkosea huyu Jhikoman, kwa sababu huyu Jhikoman ndo sehemu yake ya maisha yake, muziki wake ambao amechagua.
Sasa. Mm. Unamkosea jiko man.
Huyu kadandia tu one time, kwa hakuwa na nafasi ya kuja kuwekwa hapa.
Sasa.
Kwa nafikiri hivyo ndo visehemu ambavyo vilikosewa, na naamini next time havito kuwepo tena.
Okay. So.
Wataangalia kabisa fulani yeye ni mwanamuziki wa aina fulani, fulani mwanamuziki wa aina fulani, anatakiwa kukaa kwenye category fulani.
Mm. Mm.
Yeah.
Watu wanasema umewasaliti.
Mimi
Bro, ulikuwa na rap sana na walikuwa wanapenda sana hiyo. Mara ghafla hip hop hailipi. Hip hop haiuzi. Ilikuwaje?
Ni hizo sababu ambazo nilikwambia toka mwanzo.
Mm.
Unajua mwanzo wakati tunafanya huu muziki tulikuwa tunaenda resi sana.
Mm.
Nilivyotoa album ya Kazi Yake Mola nikakwambia hela nilopata.
Mm.
Kaja nikatoa tena Haya Yote Ni Maisha, pia sikupata hela kama ambavyo unadhania. Then naona wanangu ambao wamejoin na mimi pale, let's say alikuja Tunda, akatoa wimbo wake ukaenda, akawa anafanya mashows nini.
Mm.
Kaja MB DOGG akatoa Latifa ukaenda.
Mm.
Kaja Keisha akatoa sijui Usinitenge ukaenda, wote watu wa kuimba imba.
Mm.
Kwa sasa mimi marehemu Abdu Bonge akawa ananiambia, wewe bwana Madee, bwana muziki wako bwana shida sana bwana. Mimi nahangaika sana wewe na wewe ufanikiwe, afu kwa sababu mimi si ndo wa kwanza pale. Lakini naona inakuwa ngumu.
Mm.
Kwa hiyo mimi sasa nikawa napata stress nini, yani bila mimi kuwa na subira ningeshaachana na muziki wenyewe.
Sasa.
Hata ule wimbo ukisikiliza namna ambavyo na rhymes mule kwa hasira sana yani kama vile kuna sehemu nikamchana mpaka marehemu Abdu Bonge nikamwambia Abdu Bonge namwambia nataka gari, ananiambia si ngoja si nini nini vitu kama hivyo.
Mm. Eh. Mm. Ngoja.
Wenzangu wanaendesha tu magari.
Mm.
Unaona bwana? Ni kweli wanangu walikuwa sasa mara katoa albamu yake kanunua gari, mara sijui katoa albamu yake kanunua hiki.
Mm.
Mimi nikaa natamani, afu mimi yes, afu mimi nipo.
Alafu naona ni watoto ambao mwapokea tu.
Kwa hiyo mimi nilipoenda studio Gazabu nini nikaa kama nafanya hivyo vitu.
Mm.
Nimefanya hivyo vitu, nakumbuka alikopo
Mm.
producer alikuwa anaitwa nani yule? Akaambia wimbo mkali, nikamwambia wimbo mkali ukitoka tutapigana mtaani. Alikuwa anaitwa Ludi.
Mm.
Alikuwa anaitwa Ludi producer. Akamwambia Abdu Bonge njoo sikilize, Bonge kusikiliza tule wimbo kausema huu mkali, kauchukua kaupeleka radio. Nakumbuka alikuwa sehemu ya kwanza kabisa ni Clouds, na mtu wa kwanza kuutambulisha alikuwa ni Adamu Mchomvu.
Mm. Mm.
Pale pale wakati unapigwa nini, mimi nipo pale pale ndo natambulisha. Adamu alipokea sana matusi yani. Pigwa sana shit yani.
Kutoka kwa wasanii wengine sasa. Maninja anawambia.
Mpaka wengine akawa ananionyesha nini wanangu kabisa nini nafahamu nini mtoto namna gani huyo? Si nini. Bwana mwenyewe nikawa na sana naogopa.
Mm.
Kiasi kwamba mpaka kwenye shows nikawa sitokei. Ukitokea nini watu wanarusha mawe, wanarusha chupa. Nikawa naitwa labda Mbeya, yani kuna mikoa Mbeya, Arusha, Morogoro.
Mm.
Nikawa siwezi kukanyaga hii yote kwa sababu ya kuogopa tu. Ushaona bwana?
Mm.
Ikiwa nikipata interviews kama hii najaribu kuwaelezea bwana, scenario nzima ni hivi, kwa nini tumeimba hivi, kwa nini tumeimba hivi. Kuna baadhi walikuwa wanaelewa, wakawa wananisaidia.
Mm.
Mtu mkubwa kabisa ambaye alielewa alinisaidia kwa asilimia nyingi sana ni Fid Q.
Mm.
Fid Q alielezea siku moja kwenye interview, then akaja akatia mpaka kwenye mashairi yake.
Mm.
Alisema hip hop hailipi sio kwa hasla ambaye ni Madee wa Tip Top. Sijui alisemaje ule mstari wake, ukisikiliza kuna nyimbo yake inaitwa Ni Hayo Tu kama sikosei.
Ni haya. Mm. Aliimba na Langa ile ni hayo tu.
Anasema nafikiri, lakini kuna sikumbuki, lakini kuna mstari anasema hivyo.
Kwenye hayo ni hayo tu aliimba Langa, Profesa na
Akawaambiaje? Huyo mchizi amejizungumzia yeye ni hasla.
mm. Yeah.
Mziki wake ndio huo ambao ameufanya haujamlipa.
Sio kwenu nyinyi.
Kwa hiyo nyinyi kama nyinyi nawalipa, nyinyi endeleeni. Ndio kidogo pale watu wakapunguza, lakini hakuna mwana hip hop alikuwa anatoa wimbo wake kipindi kile bila kumention jina langu.
Mm.
Ni kitu ambacho kimebakia ni mpaka leo, yani wana hip hop nini, yani mimi nikitokea kuna kitu kinachoitwa hip hop, mimi naonekana waki, yani sitakiwi yani kuwepo kwenye hivyo vitu.
Mm. Lazima akuchane kwamba huyu. Mm.
Lakini mimi nilikuwa natetea baadhi ya maslahi ya watu wengine. Nilipopiga vile makelele, baadhi ya watu wameelewa, wengine hivyo.
I see. Poa sana. Turudi kwa mzee. Mzee alikuwa ni mwanamuziki wa muda mrefu, lakini hakupata mafanikio yale sana, kitu ambacho alitamani watoto wake waingie kwenye muziki kadhaa, lakini baadaye aka kama vile hayupo sana, tuwekeze tu nguvu kwenye elimu. Na story ni kwamba hata wewe pia hakutaka ufanye muziki pindi unaanza, na ilikupelekea kukimbia nyumbani. Ni kweli?
Yes, of course, kwa sababu yeye mwenyewe hakufanikiwa kwenye mziki.
Mm.
So alivyoona mimi nadili na mziki, akaona yale yale ambayo nimeyakosa mimi na huyu mtoto anataka kuyaingia. Kwa hiyo cha msingi mimi nimkazie kwenye elimu.
Mm.
Sasa mimi yeye analazimisha kunikazia kwenye elimu kwa sababu yeye hakufanikiwa kwenye mziki, akaamini kabisa kwamba na mimi sitofanikiwa kwenye mziki.
Mm. Sawa sawa.
Mimi ndo nikaona mimi elimu na bwaga.
Mm.
Mimi nimemaliza tu form 4 nikajikata zangu SA, lakini mitikasi yangu yote ni kuhusu mziki.
Mm. Muziki.
Na hata siku ya kwanza kabisa kwenye birthday yake nakumbuka 2007 au na 8, naenda kumuonyesha nyumba ambayo nimejenga.
Mm.
Ilikuwa ndio birthday yake, namuonyesha nyumba ambayo nimejenga.
Mm.
Alikuwa haamini kama nimejenga kuhusiana na muziki.
Mm. Mzee, jombo hili hapa.
Alikuwa haamini kabisa kama nimefanya kwa sababu ya muziki, anajua labda mambo mengine. Mpaka kaniita za kikao kama familia, mwanangu unafanya biashara gani? Nikamwambia mzee, mimi nafanya muziki. Hapana, mnapataje hizo hela? Mimi nimefanya muziki miaka yote.
Mm.
Mwanangu, sijawahi kujenga hii nyumba. Hii nyumba tumeikuta tu hapa ya babangu. Si nini nini. Nikamwambia mzee, mimi sifanyi kitu kingine chochote, mimi nafanya musician.
Mm.
That's why umeona nimeweza kukuleta hapa kukutambulisha. Kama nafanya kitu chochote kibaya, oh, sio kama narudia mambo yako sana. Kumbuka kipindi cha nyuma. Sio kama mnarudia mambo yenu, mnakaa bab, mnaenda siku pola watu kabisa. Hakuna mzee wangu. Hii ni nyumba ambayo nimeijenga kwa sababu ya music.
Mm.
That's why hapo ndo akaanza sasa kuna kumbe kuna kitu anapata.
Right. Mm.
Basi wakafungua baraka zao, maisha yakawa yanaendelea.
Okay. Ah, ilikuwa noma sana.
Yes.
Turudi kwenye Tip Top sasa, namna ya uendeshaji.
Yeah.
Kuna crew nyingi sana zilikuwepo, zinakuja zinakufa, zinakuja zinakufa. Tip Top imewezaje kuwa stable kwenye kipindi chote hicho? Ni miaka toka imeanza mpaka sasa hivi kuna baadhi ya wasanii tunaendelea kuwasikia wako Tip Top na wanafanya kazi zao.
Unajua kuwa stable mpaka sasa hivi sio kweli.
Mm.
Mpaka sasa hivi kila mtu anafanya kazi kwa mitikasi yake, yani kila mtu yuko solo.
Mm.
Ila tu kuna ile love ya kifamilia bado ipo.
Mm.
Yani mimi utaona nafanya kazi za Tunda, na post kazi za Tunda, Tunda na post kazi za Dogo Janja.
Mm.
Yani love bado ipo.
Mm.
Lakini kusema kuwa kwamba tuko pamoja kwa kipindi hiki kufanya kazi, hicho sio kweli.
Mm.
Na hii ni dunia nzima, hiyo kitu ilikuja ilibadilika dunia nzima, hakuna tena makundi makundi.
Mm.
Makundi kibao yalikuja yaka change, kila mtu akawa sasa anafanya kazi kimpango wake kulingana na aina ya mazingira na uhitaji wa mziki wenyewe unavyotaka.
Tika. Mm.
Makundi kibao wewe unafahamu. Makundi kibao hata mbele huko yalipaganyika, kila mtu akawa anafanya kazi peke yake ili kulinda maslahi ya yule mwanamuziki mmoja mmoja.
Hata mbele. Mm. Maslahi. Okay.
Yeah.
Sasa hivi tumeona kuna migogoro sana wasanii. Vipi kuhusu Tip Top na mikataba yake? Kwa sababu tumesikia baadhi ya mambo ambayo yanaendelea, wasanii kulipishwa pesa nyingi sana kwenye hizo lebo ambazo wapo, lakini sijasikia Tip Top mkifanya vile. Na mikataba yenu iko vipi hasa?
Ndio maana nilikuwa najaribu kukuelezea hapo namna ambavyo tumeishi sisi toka tunaanza hii story.
Mm.
Sijakuelezea popote kwamba kuna mtu tumemsainisha mkataba, kuna mtu sijui alipewa mkataba.
Mm.
Hata namna ambavyo umeona amekuja kina MB DOGG pale, nilikwambia tu bonge wakali wanapeleka studio.
Mm.
Yani hakuna sehemu ambayo nilikwambia tukakaa nao tukafanya mkataba.
Mm.
Yani hayo ndio maisha ambayo sisi Tip Top tumetoka nayo toka huko, yani tunakuwa kuwa. Hakuna mtu ambaye alikaa akamwandikia mwenzie bwana mkataba wetu si huu miaka mingapi.
Mm.
Hivi vitu tunakuja kuvisikia huku kwa wenzetu, na sio vitu vibaya.
Mm. Sasa.
Kibiashara ni vizuri sana kwa sababu mtu anaweka hela yake na anataka hela yake irudi, na kila sekta, kila kikundi kina sheria zake ambazo ndio hizo ambazo unazisikia kwa hao wengine kwamba ukitoka unatakiwa utoe kiasi fulani.
Mm. Lake. Mm. Mm.
Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa sababu wameweka hela yao, wanataka kitu chao kirudi kwa makubaliano yao wenyewe.
Faida.
Lakini sisi kwetu kulikuwa hakuna hiyo.
Mm.
Mtafute mwanamuziki yoyote ambaye anatokea Tip Top, Yote yote yule, kuanzia kina MB DOGG, kina Zaganto, kina nani.
Mm. Kwa ni love. Mm.
Na ndio maana ulikuwa unaona wakiweza kutoka kirahisi sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye angeweza kumzuia, hakuna mkataba ambao ungeweza kumzuia.
Mm. Sasa.
Tulikuwa tuko na love ambayo ni familia ambayo tunaishi nayo mpaka leo.
Mm.
Watoto wetu mpaka leo ni ndugu, wanakaa pamoja. Unakuta labda MB DOGG anatoka na kuja Manzese nyumbani, unakuta Tunda anatoka na mimi naenda kwa mke wake Tabata.
Mm.
Yani bado tuko na love ile. Lakini tungesema sasa mambo ya mikataba, tumeshakorofishana hapa, tumelipishana mahela.
Mm.
Sidhani hivi vitu kama vingekuwepo. Unajua kuna muda mwingine love inabidi itawale kabla ya vitu vingine vyovyote vile, ili muendelee kuwa na amani ya kuishi.
Mm. Sasa.
Tunaishi mara moja.
Mara moja.
Sasa tukisema tuanze kuvurugana kwa sababu tu ya hivi vitu ambavyo tutaviacha hapa duniani ni kitu kibaya.
Mm.
So sipingi au wengine kuwa na sheria zao hizo kwa sababu ndo wamekubaliana wao, ni kitu kizuri sana.
Sasa. Mm.
Lakini sisi upande wetu tulikuwa tuko na love ambayo imetufanya mpaka leo tunafanya kazi kwa pamoja kwa amani, pigiana simu saa 8 usiku saa ngapi.
Sasa.
Yeah.
Hongereni sana.
Yeah.
Mmeweza kumtoa captain ya Bongo Flava pia.
Kabisa, kabisa.
Tip Top. Vipi bado umo au ndo basi tena?
Kapteni si ni Tunda?
Ah, wewe vipi mpira?
Mpira mimi
Okay.
naangalia lakini kuucheza hapana.
Hobi yako hasa ni nini?
Ni huo mpira.
Ndo kilevi chako hicho.
Yaani mimi cha kwanza kabisa Manzese alikuwa anajua mimi nakuja kuwa mchezaji mpira kwa sababu nilianza kucheza mpira.
Mm.
Lakini baadaye masuala ya kurap pale nje pale kwa yule mwanangu JVC yakanihamisha mawazo, ndo nikawa mwanamuziki.
Mm. Mm.
Lakini yes, kikubwa kabisa ilikuwa ni mpira.
JVC. Mm.
Timu letu ilikuwa inaitwa Everton.
Mm.
Kwa hiyo hivyo yani.